Na ban kwa maana ya kukutana na taarifa ambazo sio nzuri kutoka kwenye shirikisho la soka duniani FIFA, ambalo linafanya monitoring, linafanya inspection ya wachezaji wote duniani kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye mfumo maalum mama wa FIFA Portal, ambao taarifa za usajili za mchezaji zinatakiwa ziingizwe kule, mchezaji aliyenunuliwa, klabu alikotoka, mkataba unasemaje, taarifa kwa namna moja ama nyingine, si tu kwa maana kwamba zinatengeneza stability bora zaidi ya kumfanya mchezaji kuwa huru na kuiona kazi ya mpira kwamba football is an professional way. Sasa Dar es Salaam Young Africans karibu kila mwaka lazima inapofika mwezi wa saba mpaka mwezi wa nane ligi inakwenda kuanza, lazima ukutane na taarifa hizi za kufungiwa. Imekuwa ni klabu ambayo mara kwa mara imekuwa inafanya hivyo. Sasa kama taasisi ambayo mara kwa mara inafanya hivyo, shida sana ipo kwenye maeneo gani? Ama taarifa hizi zimekuwa na shida sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye maeneo yapi? Moja, Yanga kama taasisi Yanga haiko serious na staff ambao huwa iko nao, kwa sababu swala hili lingekuwa la mara moja tungesema lina shida. Dar es Salaam Young Africans mara kadhaa wana violate laws, regulations, principles, misconduct za namna football inavyotakiwa kuongozwa duniani. Kuna vitu vingi sana wana violate, na ndio maana ukitaka kuamini hili utamsikia, tumemsikia hapa afisa habari amesema wao kuna madai yanakuja, lakini kama taasisi ya Yanga wao kwenye mfumo wameshajaza, kuna vitu wamevijaza vimeenda, wanashangaa eti tena zinatoka taarifa kuna vitu hawajavijaza, wakati wao walishamaliza kila kitu, labda ni issue ya mfumo. Haiwezekani meseji ya M-Pesa uliotumiwa Jumapili iliyopita muamala 10,000 iende mpaka tarehe 30 mwezi huu eti isiwe imefika. Hata kama meseji huwa zinachelewa juu kwa sababu ya internet, ndio uweze kukaa wiki 3 meseji ya M-Pesa haijaja na unasema unataka kudhibitisha muamala. Watu wanaofanya online transactions kwenye hili hawezi kuliapprove kwa sababu kwenye mifumo ya kifedha tunataka billing statement na tunataka receipt statement. Tunataka tuone bili ambayo ina command transaction na tunataka tuone stakabadhi ya malipo. Ni kanuni mbili tu ambazo zinatembea kwenye issue ya transaction. Sasa kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa namna tu ambavyo nimejaribu kutolea mfano, Yanga ziko nyakati sasa hivi zimetoka taarifa hizi. Nakumbuka kila taarifa ya Yanga ikitoka, Ally Kamwe huwa anakuja kuzungumza tofauti. Iliwahi kutoka taarifa mwaka jana, alitoa I think somebody make alikuja kukanusha kabisa. Ally Kamwe anasema watu wanakwenda tu wanasoma chanzo kimoja cha mtu ameandika kwenye mitandao kama timu inadaiwa, halafu watu wanazichukua wanazidiscuss jambo ambalo haliko hivyo, lakini baadaye zikaja kuonekana ni taarifa sahihi. Leo ametoka anaulalamikia mfumo, sio Yanga, anaulalamikia mfumo wa FIFA Portal kwamba unashindwa kuzichakata, kuprocess information baina ya mchezaji ambaye amelipwa kila kitu, amelipwa mkataba, lakini mchakato wa FIFA Portal unashindwa kuchakata kupeleka taarifa kutoka Yanga kwenda kwenye klabu aliyonunuliwa, jambo ambalo najiuliza FIFA inaweza huo mfumo hata kama utayumba, utayumba kwa siku ngapi? Ndio maana nimesema Yanga wana violate kama taasisi, wana muda wa kuchelewesha malipo ama kulipa pesa kidogo, zingine wanajua wanatakiwa kuzilipa lini. Sasa mchakato wa kwa sababu Yanga wana uhakika, yaani hata kama utawadai milioni 50 watakulipa tu, kwa sababu Yanga kuna watu tu ukitaka milioni 50 kuna hela huwa zinatoka kwingine hata ambako hakujulikani, even nje ya bajeti utalipwa, lakini utalipwa saa ngapi? Wao wana muda wao wa kulipa. Kwa hiyo kwenye hili Yanga wanalilea wao wenyewe, na kwa sababu taasisi haitaki kubadilika chini ya Engineer Hersi huyu huyu Mimi sidhani.
Na kwa nini Young Africans imekumbana na rungu zito la kufungiwa fungiwa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said?
Engineer Hersi ana utaratibu mmoja. Save, invest, minimize expenses. Kumbuka huyu ni mtu ambaye ana business administration. Anatembea na kanuni tatu: save, invest, minimize expenses, kwamba tunza, wekeza panapostahili, punguza matumizi hata kama yako ndani ya taasisi, punguza matumizi yasiyo ya lazima, hata kama mengine ni matumizi ambayo ni very important, minimize expenses. Ndicho anachokifanya. Wako wachezaji wanasajiliwa, signing fee watapewa. Kwa maana gani? Kwamba unapunguza matumizi kwa sababu unajua utakuja kulipa. Taasisi ya Dar es Salaam Young Africans, ukitaka kujua hii ndio sera yake, aweze kupata walau mazingira makubwa ya kutimiza baadhi ya ahadi, ikiwepo kuleta wachezaji wakubwa, kwa sababu nilisikia juzi kwenye mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans wakati anazungumza Engineer Hersi, kuna vitu viwili alizungumza vilinishangaza sana mimi, yani nilishangaa sana kwa sababu nilijiuliza kwa nini engineer amefanya hichi kitu, kwa nini ameamua kutoka na statement ya namna hii kwenda kwa Watanzania, especially mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kitu gani ambacho kilinishangaza? Engineer of course, wakati anaingia madarakani aliahidi atajenga uwanja. Bahati mbaya kwenye kujenga uwanja, kumbe Yanga wakati anaahidi atajenga uwanja, kumbe Yanga ilikuwa haina hata hati ya ardhi. Yaani wakati anaahidi atakwenda kujenga uwanja, kumbe Yanga hata ardhi hawakuwa nayo, ila tulikuwa tunajua miaka yote ya nyuma kwamba Yanga eneo la Jangwani la kwao, kumbe lilikuwa halina hati. Na ndio maana alipoingia Engineer Hersi ametumia miaka 3 kutafuta hati ambayo ilitolewa kwa msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Msaada wake kupitia kipindi kile waziri akiwa Ndejembi, ndio waliweza kutoa ile hati ya umiliki wa kiwanja. Leo sasa ile hati ya ardhi wanayo, lakini baada ya mchakato ambao yeye alisema atajenga, akafanya mchakato mwaka mmoja wa mwisho, amekwenda kumtafuta mbia ambaye watakubaliana nao kwenye makubaliano ambako mimi nilishtuka. Injinia anasema baada ya kutafuta Gharib ambaye anamiliki makampuni ya GSM, wakaelewana katika shareholder ya 50%. Alizungumza kwenye mkutano mkuu kwamba wao Yanga ishu yao ilikuwa ni kutafuta eneo tu, wamemaliza. Anayekuja kujenga uwanja ni Gharib, atakuja kujenga uwanja of course, ndio jambo ambalo mimi liliniumiza kichwa. Eneo moja tu kwamba Gharib atakapojenga ule uwanja, ule uwanja utagawanywa kwenye umiliki, utakuwa unamilikiwa na Yanga, utamilikiwa na kampuni pia ya GSM. Hili swala la umiliki kwamba ule uwanja atakaojenga utamilikiwa na watu wawili, mwanzoni miaka 4 ya kwanza hakulisema, lakini madhara ya kutengeneza uwanja wa klabu kwenda kumilikiwa na mtu ambaye ameujenga yako pia ni makosa.
Madhara ni yapi ambayo inapata klabu hii? Ya swali kwenye kufungiwa fungiwa kama nilivyokujuza.
Kwenye kufungiwa fungiwa madhara ni yapi? Moja, klabu inapoteza reputation. Mbili, klabu inaongeza madeni.
Reputation kwa nani?
Reputation ndani ya, yani klabu inapunguza kuaminiwa. Yani kuna nyakati Na wachezaji na baadhi ya watu.
Kuaminiwa na nani sasa?
Yani leo hii unaambiwa unakwenda kupewa kazi Yanga, mshahara mkubwa kabisa, kila kitu. Amini usiamini, kuna kitu kwenye yale makubaliano kitachelewa kukufikia, na wakiona unawasumbua, wanao uwezo wa kubreach contract, halafu akishavunja mkataba, ili wasiendelee kukulipa hizo pesa, uendelee wewe kudai. Maana yake taasisi inapunguza kuaminiwa na baadhi ya watu. Leo hii Yanga inadili na watu ambao walio wazuri zaidi haiwasumbui, lakini hawa wa kawaida kuna usumbufu mkubwa sana. Hakuna asiyejua huyu unamwona Dickson Job pamoja na ubora wake alishawahi kutembea na mkataba kutafuta kuongezewa kutoka kwenye mshahara wa milioni 4 kutafuta alizokuwa nazo. Wakina Faisali wamelia sana kuongezewa mshahara kwa sababu ya mazingira ambayo yalivyo. So Dar es Salaam Young Africans, madhara ya hii wanatengeneza mazingira makubwa ya wao kutokuaminiwa, la kwanza. Lakini la pili, timu inaingia kwenye madeni. Mfano, bajeti kuu imepitishwa bilioni 36. Hii ni bajeti inayotakiwa kutumika Kuanzia usajili wa mwaka huu na matumizi ya ligi yatakapoanza kuanzia Simba, kuanzia siku ya Yanga Day, kwa sababu bajeti imepitishwa na mkutano mkuu, ndio inakwenda kutumika. Sasa haya madeni ya nyuma haya nani anayalipa? Maana yake wanabidi wadhamini wengine sasa kutoka sehemu zinabidi zikakopwe hela ili hawa watu walipwe, ili klabu iweze kuendelea. Maana yake klabu inakuwa inaishi kwenye madeni, liability, liability kwenye mfumo wa finance. Madeni sio ya kuyaendekeza, yanafanya watu kuwa maskini sana, kwa sababu utakuwa unafanya kazi kwa ajili ya kulipa deni na sio kutengeneza uchumi.
Mosi.